Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So kuna hii thread moja ile wagai inatokea hapa Kenya mara kadhaa. But this time wacha tuchukue huyo ni Mwangi. So Mwangi aliuliza ni sheria gani ya ufala iko kwa ploti yenyu. So hii vile nimesema, like how ushaiwekaga hii thread before, usichukue, usitake offense, kwa unajua hata Mlamu ashaiseti, unajua. So tunaangalia the latest one ile imesetiwa majuzi. So ni sheria gani ya ufala iko kwa ploti yenyu jo? Acha so kuna zile za usitumie bulb yenye si energy saver, hizo naelewa jo. Ile jo ya ovyo kabisa ile nimecheki, kuna huyu Evnick Dedan. Atukikojoa ukojoe polepole watu wasidhani maji imekuja jo. Mnaishi wapi huku? Hey. Huko ni Lang'ata nini?
Huko lazima ikuwe ni ghetto life.
Yeah.
Mali waba jo, you guy. Waba is a problem.
Yeah.
Waba is a problem.
Yeah, jo, cause like mpaka nashindwa hii mkojo inatokeaje mpaka watu wafikiria maji imerudi.
Si ndio jo, ni call of nature inakuwa distress call.
Yeah.
And then unajua raya ziko single pia ukojoa na hasira mbaya.
Yeah. Yeah.
Mm.
Oh, you would know.
Mm.
So najua like, yeah, you get.
Niko umechapa cake.
Yeah, jo.
Uko makegre.
Alafu sasa
Unajua kitu moja you guy lazima uelewe.
yeah.
Unapata estate haina maji lakini imejaa mabajo. Raya zinakata tu maji na huko kwa keja hakuna waba.
Yeah.
So zinaenda zikikojoa ovyo ovyo.
Hata nasikia grrrr, mpaka nasema ati kuna maji.
Mm. Mm.
So kuna hiyo ati kojoa kojoa pole pole. Alafu kuna ingine jo ati ukitaka kuwa za ovyo ati hakuna kuishi kama wanyama. Nacheki afu raya fulani ika answer ikasema mimi ni Mluya, cousins wangu wote ni wanyama.
Mm.
Raya jo zinakuwaga za ovyo je.
Raia imetuma appeal, eh?
Alafu yeah. Yeah, alafu unajua pia sisi tunajuaga wanyama fulani. Unajua wanyama tunajua
Eh.
Eh?
ni Richard Wanyama.
Oh, Richard
Mm.
Richard Wanyama.
Kitosh.
Yeah. Unajua Richie.
Eh, Richie.
Richie ni wanyama jo, acheki na watu.
Uh-huh. Mhm.
Mm.
Alafu kuna ira inaitwa Green Gold inasema ati lazima uhang picha ya landlord kwa wall.
Eh.
Jo.
Eh, huyo ni dictator.
Hii sasa huyu ni dictatorship.
Eh.
Eh, hiyo ni dictatorship because
Sa, okay. Shida yangu ni kuna hizo inspections.
Ni lazima akue.
Mm?
Lazima akue. Alafu unapata yeye mwenyewe anakuuzia
Mm.
Eh.
picha.
Mm.
Wewe unajua hii nyumba lazima uhang picha yangu, na vile unaona kama vile Ruto ni president wa Kenya, lakini mimi ndio president wa hii plot.
Oh. Mm.
Kwa ni taskis.
Mm.
Yeah. Usikia hiyo? You get. Si anakupatia tu rules vizuri.
Eh.
Eh.
Ruto si ni president wa Kenya?
Eh.
Nasema yes. Wewe gonna hang picha yake kwa wall?
Mm.
Yes. Sawa. Mimi ni president wa hii plot, toka ukihang picha yangu.
Mm.
Ruto kupatiaga picha ya free? Hapana. Sasa pia mimi una expect nipatie picha ya free?
Mm.
Buda, hii ndio bill jo ya picha.
Service charge.
Yeah, jo.
Na sasa wacha niulize, na ikikuwa ni dem na ni dem yako na unajua familia yake yote, hiyo italeta friction hapo, because unajua lazima utaulize ni raya gani umeweka picha kwa ukuta na najua budako ama uko na sponsor, unajua.
Kiaje? Oh. Yeah.
Yeah.
Yenyewe.
Itabidi jo umekaa rada because inaweza kuwa ni sponsor na lazima akuexplainie,
Sindio?
Yeah.
because hata akisema ni landlord utasema mi siamini jo.
Wacha tumpigie.
Wacha tumpigie.
Alafu maybe landlord iko na rule pia hakuna wanaume.
Yeah.
Kama hujaolewa usilete the opposite sex. Ai, hiyo inaweza kuwa ni shida sana jo.
Eh? Mm.
Ma landlord wagana za ovyo sana. Mpaka
Ah.
Mm.
musemaga ukiwa lucky kuangukia landlord wa nguvu
Mm.
Mm.
unafaa kuishi hiyo place. I
Yeah.
Mm.
think hii raha inaitwa hiyo ndio ilitupatia story ya landlord fulani sijui. Msee alikuwa amehama akakosana landlord. Ama ikuwa wewe?
Yeah. Ilikuwaga ni housewarming.
Yeah.
Unajua hizi maufala zimefikia raia za kawaida majuzi juzi huko ma 2012 ndio watu wameanza hata hizi stori za baby shower, bridal shower, hizo maubabi babi.
Yeah. Acha kwanza tuulize, Rapture, baby shower ni nini hicho?
Mm. Baby shower ni kuosha mtoto yule.
You guy, acha zako. On a serious note.
Eh?
On a serious note.
Ah, unajua mimi sikufanyia raya zangu za kawaida. Hizo raya zilizaliwa 2000 and I think 8. Hiyo time hakukuwa na baby shower.
Mm.
Sina kuuliza jo, so baby shower ni nini?
Eh?
Ukiexplain ya mtu ajui.
Sinaona gani kama dem akiwa na ball and then anapatiwa zawadi.
Oh, unajua vile ulikuwa umesema hiyo ingine tuko na tuko. Lazima tunge find out jo you guy.
Ah, unajua you guy, sisi tunaijua hivyo kama kuosha mtoto.
Yeah.
Akishazaliwa anakulishwa shawa na inaishia hapo. Na kama sasa ni mtoi mlunje, asinyolewe nywele.
Yeah.
Lazima sinasikia hiyo ndio sheria.
Oh, nywele inanyolewangwa na ni
Oh.
Sijui ni buda ama ni uncle ama ni.
shosho yake.
Yeah, I think hata mtu wangu ilinyolewa na shosho wake. Unajua sisi na nini waga semeji.
Mm. Oh, lazima wa maintain.
So tuko na zile, yeah, kuna kuanga na zile
Ah.
Okay.
okay. Sawa. So uko unatupatia hiyo story.
So hii ikiwa baby shower ilikuwa housewarming.
Mm.
Hii mraya imetoka mtaani kwetu, imeenda area za ubabibabi kiasi.
Mhm.
The more the babi, the more the laws. Sasa kila mtu akiinvite ulikuwa unaleta mraya yako kama tatu hivi.
Mhm.
Najua form.
Yeah. Mnaenda housewarming.
Mm.
Kwanza nyi umeenda tu juu ya tei. It's free booze, it's a Saturday night.
Mm.
Tulipatana koja jo tukajaza mat. Na wengine 10 walikuwa washafika. Kufika kwa hiyo raya makelele. Raya tenant ako busy ana organize wale wase. Unajua ukiwa mgeni uko busy, uko na errands mob sana. So kuna raya ilikuwa imekaa karibu na mlango. Nasikia mlango ikibishwa. Na mko na makelele bana. Ai, sio kijana amekuja tu juzi.
Mm.
Amekuja jana, actually it was alikuwa amekaa huko less than 24 hours.
One day.
Mm.
Yeah.
Sasa hii raya inaambiwa iko invited through 3 other people.
Mm.
Hata ijui
Haijui landlord nani?
Mm.
na iko tipsy.
Yeah.
Mm.
Akamwambia kwanza nimekuja tukua 24, ujue vile tulikuwa tunaishi na wewe.
Mm.
Na kijana, unajua unaongea na nani? Raya ika drop. Mi hata ile kona nilikuwa. It was an estranged corner. Niko ma steam zangu pia mi si understand chenye kinaendelea. Raya ikarudi. That was around kitu saa 2 hivi. Saa 5 ikarudi.
Yeah.
Kabisha pa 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 pa. So unajua saa hiyo alikuwa ameamshwa na makelele kutoka kwa bed, alikuwa amedoze. Hiyo amejam. Kamwambia, niliwaambia nini? Niliwaambia nini kuhusu hii makelele? Si Ryan nimetoka tu kwa, unajua vile wewe udoze, your vest na nini.
Mm.
Yeah.
Ile ikamwambia enda uvae nguo kwanza tuongee.
Wow. Landlord ameambiwa hivyo.
Ati siongeangi na wazee hawajavaa nguo.
Yeah. Hapo niko sure alijam, akajam mbaya.
Alijama
Ah, yeah. Ndiye avae nguo.
kama amezima stima kwa mita.
Eh.
Yeah.
Ya tu understand nini inaendelea.
Eh.
Si u boys wetu wakashuka. Ambaye enda hii raya kwanza ni inachapia raya.
Mm.
Hebu enda uongee na mzee anashinda akibishabisha mlango hapa.
Mm.
Maybe ni yeye amekata stima.
Mm.
Si raya ikaishi kaambiwa sitaki makelele na sirudishi.
Mm.
Kwanza ina knock. Na kesho asubuhi ujitayarishe vile utatoka hapa.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. Kuna time alikuwa kwa hiyo bash, alikuwa na live across the same area, kwa si far sana. But ni hizi makeja za ocha ocha hivi, but ni self contained.
Yeah.
Akasema juu alikuwa anaishi na sister yake, tuishie tumalizie bash huko peacefully. Yani zile mnatoka na kila mtu abebe kiti yake, na mkienda huko please
Mm. Mm.
Kuweni peaceful.
kuweni peaceful. Kufika hapo juu mimi nilikuanga na raia huko nyuma kabisa. Tumelemewa na tei, tunaenda tu pole pole. Kufika hapo nashangaa kwa nini watu wameingia kwa keja na naona wase wengine bado wako nje.
Mm.
Kaenda ma weed session. Naona dem pia nasikia alikuwa kwa hiyo bash. Anakaa makizusha kilia ati acheki chali yake sijui ameenda wapi. Sasa imebidi sasa ni manhunt.
Mm.
Mnatafuta chali yake.
Kutafuta raia hatujui.
Mm.
Unajua hata time ya introduction haikuwa imefika.
Mm.
Natafuta raia hatujui bana.
Mm.
Na nyote umeelewa.
Si bado tumelewa.
Eh.
Wengine wanatry kuondoana kwa mabush.
Yeah.
Kurudi sawa wase waka give up juu tulikuwa tuna alert the neighborhood na ilikuwa insecure.
Mm.
Kaambiwa jo turudi ndani. Kurudi ndani naona nani au kadem kenye kalikuwa kameofa hiyo keja kakikonsoliwa.
Sema hapana, unajua watu wakilewa hizi vitu happen. Hapana, si unajua ni ya maji safi.
Mm.
Yeah.
Namuuliza ni nini jo? Hakuna mtu anielezea.
Mm.
Kwenda kwa bafu juu ile raia tumeshinda tukitafuta imekalia bucket na kuna tupa ka shit.
Mm. Mm.
Literally.
Kuna tupa. Najua yes, huyu msee ameshonde. Lakini mbona amekalia bucket? Kumbe akadem kalikuwa kanazusha. Hii raia imeharia bucket ya maji safi.
Mm.
Najua maji safi kwa hizi makeja ni ile maji mnaekanga ya kuchota ya kunywa.
Oh.
Ya kunywa.
So apparently hii raia vile tuliingia huko ilikuwa vile tulikam housewarming, alikuwa ametoka graduation bash yake na kuna kitu ilikula ikakosa stomach upset.
Commotion kwa tumbo.
Mm.
Yeah.
So ameshinda ameifungilia, na I think akadem mwenye alikuwa kalikuwa kanamtafuta alikuwa na ka nini, alikuwa na ka tupia lugha within this period.
Mm.
So angeweza kujiachili.
Mm.
So vile alisikia tuna change venue na huku tumefukuzwa, akaona acha nifike kwanza nikionyeshwa tu huku nitafute choo iko wapi. So vile aliingia tu aliona tu kitu ya white, akafikiria ni choo.
Jomelewa.
Jamaa aliendea hapo.
You guys.
Ile harakati ya kutafuta kitu ya kuflash akachoka juu pia kwa giza. Akachapa hiyo kadosi.
So nakam hii time yote wakibonga raya haijapanguza rasa.
Ah.
Zi imekalia tu hapo hivyo.
Hey, you guys. Alafu najua hiyo bucket pia ni za pasuka. Ah, see, you guys don't take us there.
Tukachujwa huko pia.
Huh?
Kaambiwa tuende.
Na ufala amechujwa mkamwacha hapo kaa bado amelala.
Tulimchukua.
Na nani alimpanguza rasa? Ni wewe.
Sijui.
Hey guy Ian, I know you always had dreams of being a nurse.
Eh?
Yeah, but so you had to start with an ass, eh? Yeah, Mr. Ian. Damn.
Eh.
So
Hizi maploti zenyu jo mnakapitia jo.
Mm. Mm.
Damn.
Tumekapitia jo you guy. Mm.
Kusa nacheki ati kuna msee pia amebonga hapa, hii lazima ikuwe ni ghetto. Ati funga choo ndio strangers wasitumie.
Mm.
Yeah.
Hiyo inakuaga sana.
Ko strangers ka ira ya kina Ian.
Strangers kama hiyo. Unajua kuna watu wale wanakuja kuomba choo.
True.
Mm? Mm.
But
Kuna raya zile waga, sijui umetoka mahali kuna bar, unaona ni aje hii ploti iko na choo. Ai, iko na choo ya wakaaji wa hapa. Haina choo ati utoke from nowhere mnakuja kublock.
Yeah.
Alafu unajua hizi ni zile raya unapata imekula sembe na haijakunywa waba. Sasa iki maintain kwenda pale jo ina block jo inabidi muite plumber. Alafu kesho yake unaona ikipita hivyo ikienda kazi. Unamwambia kumbe wewe ni wa hii area. Kwani hakuna choo mahali penye unaishi? Alichoya huko inakuwaga mbaya bwana.
Alikuwa anatafuta ile poa.
Jo. So hiyo ya kuomba choo naijua sana kiraya.
Yeah.
Juu pia kwa uncut ya mse, the same uncut tunasema about special yake ya back in the days. Kuna time lingilia wase wa umo ama kusema wanafunga na nini?
Mm.
Fungia mavi.
Oh.
Mavi na kufuli ni kama mtu ataiba.
Ah, zile lale choo za plot lazima zifungwe you guy. Na kufuli moja jo ijuani jo kiraya.
Yeah.
Na sheria.
Ukiingia gate iko wazi but choo imefungwa.
There's nothing to steal, eh?
Gate iko wazi lakini choo imefungwa jo you guy.
Yeah. Alafu kuna raia inaitwa Cyrus Nderito.
Mm.
Cyrus Nderito anasema ati hakuna kuanika innerwears kwa hanging lines nje, anika kwa bafu.
Mm.
So hiyo ndio ilikuwa rule. Na ikanikumbusha kuna story raia ishaitupatiaga ya vile ngodha uhangiwa kwa ploti, alafu inaingiza msee kwa shida yako, anajua juu inamuingiza.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Inamuingiza kwa shimo la teo.
Yeah. Sasa you guy ushaihang ngodha nje?
Mm. Ah, mi nishaijaribu kuhang nje lakini unajua hiyo time yani nilikuwa naona aibu mbaya. Nilikuwa nahangigi na naihang and then naekelea tisho juu. Mm.
Kwani una aibu?
Eh?
Hutaki watu waone ngodha yako tu Calvin Klein.
You guy unajua kusema tu ile ukweli bila kuficha, ngodha za mayouthman jo It's nothing to smile about. Si kitu tunafaa kuweka tu kwa hanging line ati hapo keraya. Because dem anaweza shindwa, huyu ndo chali anakukatia. Mabesti zake wanamwambia, huyu ndo chali anakukatia. Ati, ndio hiyo ngodha yake.
Kwani ngodha imedu nini?
You guys, ilikuwa imechapa jo, you guys. Ilikuwa imechapa jo.
It's been through it all, eh?
Iko na macho ine hapo nyuma. Kuna shimo mbili jo. Unajua hizo shimo, acha niseme ukweli, si ati ilikuwa ngodha mzee. Haikuwa ngodha mzee, ilikuwa imekuliwa na panya. Juu panya zinakuwaga na tabia moja juu zinakulaga place yenye zinajua kila mtu atacheki. Sijui kama ni panya za ghetto peke yake ama ni panya mpaka za ubabini.
Yeah.
Lakini ikikula trao kama hii, inakula hapa kwa haga. Inakula kwa haga.
Yeah.
Inalenga huku chini mahali inaweza kula hata ishibe.
Ila
Inakula jo huko hapa kwa haga jo, you guy.
kidogo tu. Just enough.
Jo. So nilikuwa naekeleaga, lakini sasa unajua upepo inakujaga inainua tisho. Ukiwa kejani unatoka nje teke.
Inaekelea pega.
Maarifu wanakuja, ni aje mzee, tisho imeinuka, jongodha yako inachoma huko nje.
Eh.
You guy. Sikuwa naanika ile mwadhara.
Eh.
Sikuwa naanika mwadhara, nilikuwa naanika na tisho juu. Mimi najua wasi wa ghetto wana understand hiyo tactic jo.
Yeah.
Juu unajua keja mingi za ghetto, hanging line jo ni curtain ya bed.
Na ghetto livity.
Ghetto live it. Sasa hakuna mahali kwa hanging line kwa keja. Ni ile kiraya, alafu unajua raya mob pia. Zikijua umeanika ngodha hapo zina avoid hiyo kamba.
Yeah.
Zina avoid kabisa. Kwanza wamadha wako na watoi.
Kwa nini?
Si sababu ya hizo ugonjwa za zinaa jo.
Saa ugonjwa zinaanza kwa mihang mpaka kwa line.
Hey, you guy jo, unacheza nini?
Yani ghetto jo ni life.
You guy jo.
Yani like nimeweka ngodha kako na gonorrhea pia.
Jo, wamadha wako, ai, huyo kijana vile anapenda wanawake, usianike hapo. Kwanza unaanika nguo ya mtoto, huyo atagonjeka. Unapata umeachiwa tu kamba jo kiraya.
Oh. Sasa unajua ukisema hivyo, Rapture. Alafu nasikia unajua kuna msee yuko next to sisi anacheka and unajua anataka kutupatia story about his friend. His friend. So yes, unajua it's always his friend.
Wacha tupatie.
It's never him. It's always his friend. So you guys, tell us the story about your friend. Ulitupatia hii story kitambo.
Ah, ngoja.
Yeah.
Story ya acha tu pepo inakaa inakimbia nje.
Yes, yeah. Yeah.
Ah.
So tell us about your friend.
So my friend,
Yeah.
my friend is just a normal day.
Yeah.
Ile unaangalianga kwa Google unaambiwa you be experiencing some light showers in the afternoon.
Yeah, yeah.
So hiyo light shower ikakam. Shower by the way, Rapture ni mvua kidogo.
Yeah, you guy, unajua.
Hizi mashower zinamchanganya.
It's because of afu Rapture, some of these things we tell you is because of your mental health. We know you are not there.
Yeah, you guy.
Yeah.
Unajua lakini naendelea hapo mdogo mdogo.
Mm.
Sasa hii naona ni kama niko karibu kufind love, lakini endelea, tutakuchapia baadaye.
Mm, mm, mm.
So msee, being a good neighbor,
Mm.
mvua ikakam, alikuwa ananua nguo zake.
Mm.
But sasa akanotice neighbor ziko nje. The most neighborly thing unaweza fanya ni kuokotea msee nguo.
Mm. Mm.
As in hiyo una improve level of respect, looking out for one another.
Yeah. Okay.
So hii raya kumenyesha and then kukastop.
Mm.
Kushikwa na ka heavy rainfall kiasi tu.
Yeah, alafu kana store.
Alafu unatoka nje unashangaa like, na vile mabati.
Jua kwanza mpaka jua imetokea, si ndio?
Jua inatokea, kuna dry haraka.
Najuaga hiyo. Mm. Mm.
Ai, msee akakumbuka wa kuna nguo nilikuwa nimechukulia nani?
Mm. Mm.
Neighbor.
Mm.
Neighbor ni kadem fulani, but sasa alikuwa ameanika her inner wears.
Mm. Mm.
Kuna tu bra, kabaika fulani, tule tubaika,
Mm. Mm.
Natumezea.
Mm.
tongre.
Mm.
Alafu amekelea kaleso juu. Ndio maana Rapture anaongea about issue, amekelea kaleso juu.
Aha.
Mm.
But sasa juu ya haraka yeye alichukua tu akaziweka wapi?
Mm.
Kijani. Sasa akirudisha niko like, wa, hizi ni my innerwear.
Kulikuwa na kangodha hapa.
Na sasa si wengine wa Tiplo wataona mimi niko aje nikizirudisha, cause unajua zianika kama zimeshikana na leso, lazima utoe leso kwanza uanike one by one.
Mm. Mm. Alafu zifunike.
Akavunjia akaona, The coast is clear.
Mm.
Katoka nje. Juu ya haraka kuna kabaika aliuma kwa mdomo. Then akaanza kuhang hizi zingine. Kwa bahati mbaya ndio huyu neighbor ameingia.
Mm.
Anapata huyu msee ameuma baika na kwa mdomo, ameshika kaleso.
Ameshika leso, ameshika thong.
Alikuwa ameshika leso, sasa ndio alikuwa anamalizia.
Eh. Eh.
Aeke kabaika alafu afunike na leso.
Oh, so inakaa ni kama ametoanisha leso ameanza ku
Ni kama anatoa kia kwa mdomo.
Eh.
oh.
Na hizi explain alikuwa kunanyesha.
Yeah, 'cause kumekauka.
Yeah.
Hakuna rain mahali popote.
Eh. Eh. Hizo ni zile mtu
Eh?
Ilibidi kamemnyeshea saa serious.
anashinda.
Eh.
Eh.
Mm.
Yeah, jo, hapo inaweza kuwa jo ni shida jo.
Ni blunder you guy.
Alafu kuna raia inajiita kijana ya Daudi.
Ni blunder.
Mm.
Ati kwa plot yao jo kulikuwanga na rule ya do not moan.
Mm.
Yeah, do not moan. Ile moan ya sex jo.
Oh.
So kama mko kwa kitendo cha ngono hakuna kumake sounds.
Mm.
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 Furahieni kama mna
Eh.
Oh.
Mm.
menyamaza tu kwa keja jo.
Mm. Ah, hiyo ni rule ya ghetto. Ah, hiyo inakuga rule ya ghetto hiyo.
Yeah.
Because unajua neighbor, unajua keja zimeshikana. Na neighbor ako na watoi. Watoi wale, si unajua wanaweza sema wale watoi wadogo. So ukijaribu kuleta dem mwenye ati alisikikana akipiga nduru, lazima kuwe na meeting kesho.
Yeah, oh.
Mm. Mwafrika, hiyo hatutaishi na yeye namna hiyo. Ai, watoto wako wamemaliza homework. Lazima you guy. Jamaa anaanza saa 2. Wewe pia ulisikia? Nilisikia. Alafu wa mother ndio wamekula moto kabisa na hiyo story.
Yeah.
Wa mother ukula moto na dem mwenye anamwona. Ai, kwani nini alikuwa anafanya anapiga kelele hivyo?
Kwa sababu wenyewe unapata wajaguzwa na mahazi for long. So wamekatika mbaya jo.
Sasa ndio hiyo ndio blunder.
Ai. Alafu inanikumbusha, I think hiyo nimetry kuangalia hiyo rule hapa.
Eh? Mm. Mm.
Sijui kama niliona kwa hii, 'cause nimesema hizi ma threads zimekuwa kibao.
Mm. Mm.
But kuna thread sasa Rael kuna sema saa kwa plot yao kumeandikwa hakuna ngono after 12 am.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So malizaneni jo. So wife akikupatia 11:59
Mm.
Ingine.
uko na dakika moja jo kumaliza. After 12 hakuna kumake, watu wanalala. Ti from 12 to asubuhi ni kulala.
Mm.
Hakuna any other activities.
Mm.
You guys jo.
Enyewe hapo kama ujiamini
Mm.
Yeah.
na unaishi hiyo plot unaanzanga tu 12:50, 11:55.
Mm.
Ikifika 12 naambia wife ni
Eh.
Malizia maneno hapo.
unajua tuwezi fukuzwa. Hiyo ni kali. You guy unaweza ishi place ka hiyo?
Eh. Mm?
Mpaka una rule ya ngono. Unaweza ishi hapo?
Ah, hiyo siwezi nikaishi sababu unajua niseme saa for example we ni raia ya kawaida. Unatoaga madem kwa club na imefika saa 5 jo, bado hajaingia box, anakwambia amalize drink jo. Mwambia madam, there is a reason nakwambia tuende sahi.
Yeah.
There is a reason jo.
Yeah.
Tafadhali wachia tu hiyo drink, waiter atamaliza. Sara ya zenye zinaingiaga hiyo matime naona inaweza kuwa ngumu sana you guy. Inaweza kuwa ni blunder sana you guy because
Je, lakini upate dem anajua hiyo rule, anaweza kuwa na kuweza. Hey, anakuja amevaa trao ingine, yani haiwezi kutoka ni shida. Alafu anaanza kuitoa 11:58. Hai. Hai, time inafika 12 hauja nini.
You guy, hiyo rule unajua inavunjwa tu kiraya.
Hey, hiyo ni rule ya kuvunja hiyo.
Alafu unajua nani?
Mm.
Watu wa za ovyo ni makiateka juu.
Mm.
Unajua ikifika midnight 11:55 unajua wako like dakika 5.
Mm. Mm.
Hiyo time nimeanza kushake bed. Hey guys.
Unajua makiateka wanakuanga na za ovyo.
Alafu usipate pia kuna jirani pia wa kuchoma picha. Kuna mtu hapa anapenda kuvunja sheria sana. You guy unakutwa jo.
Yes. Alafu shida ni vile raia amesema ati dakika 5.
Mm.
Alafu kadem kako like, who was that?
Mm.
No, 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 I can't do it. No, I'm not in a mood anymore.
Ai.
No, no, no. You just get out. Oh, oh. How can we get out? Na ni which one?
Eh.
Where am I getting out? Ni kubaya jo. Alafu ati kuna hiyo ati hakuna kuonyesha watoto tabia mbaya ya kuleta mayelo yelo. Hiyo ni raya fulani inaitwa Engineer Omshibe.
Mm.
So I guess inamaanisha hakuna kuleta madem kwa ploti.
Mm.
Hiyo plot sana hata stay. Unless watu wamemarry wote.
Yeah, so yeah, kulikuwa na hiyo jo. Ati pia ingine ati ukileta dem mgeni lazima apitie kwa caretaker aandikishe majina jo. Yeah, jo. Kuna gani jo hiyo?
Ah, hiyo ni udaku.
Hiyo ni prison.
Ah, yeah.
Yeah, bana. Like where is my freedom?
Mm.
Yeah?
Hakuna rule zingine hata unajua au ni wamama wa ploti wamekame up na hiyo rule.
Hao ni wamadha, mawaifu za hizo raya.
Eh, eh,
Alafu unapata ni raya pia labda zimeishi hapo for long.
mm,
Wanajuana, majirani washajuana, watu hiyo wamegrow up pamoja. So wanaweza wekea na rules kama hizo za kifala zile za ati dem akikuja lazima. Because labda mahazi wanabakigi kama madha wamejitoa.
Yeah. Oh.
So caretaker anabaki ndiye anachunga au mahazi.
Oh, juu kuna raya fulani hapa inajiita kijana wa Maseno.
mm,
Sema plot yao iko na caretaker.
mm, mm,
Then sasa ati kulikuwa na ujinga ati Fridays ni sherehe na kuenda sleepover.
mm.
So walikuwa na niacha kwa ploti kama caretaker. Siku atapata nimehama na kila kitu kwa ploti ndio watajua.
Mm.
Wewe umebaki kwa ploti kake. Hiyo siwezi kubali.
Mm. Eh.
Kwa raia za jifanyisha hata imeenda afu ibe kwake yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Ai, zi, wewe uko umeenda raha, enda raha jo.
Mm.
Ah, he was more of a caregiver, but mm?
Yeah.
Yeah.
Ati hiyo alafu kuna raha ingine inajiita Maosa, ati hakuna kutoka kwa gate na mitungi ya maji.
Mm.
Ploti kwenye nilianzia life right now na naishi kwenye hakuna rules jo.
Mm.
Kutoka na hiyo ni juu ya nyi kuhama, sio? Nyi kuhama.
Hiyo ni kuhama eh. Lakini kuhama siku hizi maploti mob zimeweka hiyo, unapata gate ni big alafu kuna kale karaya za kawaida. Si unakamezea kale kadogo.
Yeah.
Kadogo hata kuliko mlango ya hao. Kadogo kabisa kale unaingia kama umeinama.
So ukinonea kwa hiyo hao.
Yeah.
Ukinonea kwa hiyo how you guys unahama tu. Anakuja tu anakuambia tu, sasa unajua sasa ile kukula unakula unaweza ishi nyumba ya bei kali. Unaomba tu ujitoe. Wanaachaga space hata stool haiwezi toshea jo you guys.
Ndio watu wasihame.
Ukileta dem plus size inabidi jua pandio kwa balcony jo.
Yeah.
Unamwambia you can do it baby.
Le.
It's only first floor, you can do it jo.
Reach for my hand.
Unamwekea mkono jo kiraya jo because atoshei kwa mlango.
This is the foreplay. Alafu hiyo story na give a whole new meaning to
Yeah.
Eh?
vile cheki kuna matime vile raya instead of kuita dem dem hizo itanga gari.
Mm. Mm.
Mm.
Ati, hiyo gari ni kubwa jo.
You guy.
Unajua? Juu dem akikuja inabidi afunguliwe kaa gari jo na caretaker jo. Unajua hiyo? Inabidi caretaker. Hizo maploti jo. What? Hiyo ni yeah, jo kila
Bidi, bidi, eh. Mm.
ati oh, hii lakini nafikiri ujinga.
Mm.
Mm.
Ati kipika chapo lazima upeke caretaker chapo tatu jo.
Mm.
Ila inaitwa Patrick Nyaga. Hizi jo, mimi nakosana na caretaker.
Hao ni wanyama.
Yeah, jo.
Eh.
Itakuwa ngumu nakuatia kama nani.
Eh?
Alafu najua alikaa hivi akaona.
Na mtu laza ulisikia wapi?
Mm. Mm.
Alikaa hivi akaona like ni nini hiyo ipikwi yani
Mm. Mm.
Yeah.
on alternate nini haizi nini upikwe in bulk.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Akaona jo tatu ni zake.
Acha niseme
Mm.
Na ukitaka kunini jo.
pikwa tatu ni zangu.
Yeah. So kuna alafu kuna hiyo bado ya moan silently.
Mm.
Oh, okay. Hiyo jo ni story jo. Kuna gani tena? Ati pia the same thing, Paul Gadhara ati hakuna kupiga nduru wakati wa mnyanduano.
Mm.
Hiyo inakaa iko kila pahali.
Hiyo iko mahali kwingi sana because unajua mawife, you guy, mawife ndo wanakataa. Mawife wanakataa kabisa. Kwanza especially kama kuna mtu single, lazima utahama jo. We know these things.
Yeah.
Utahama jo. Huyu kijana tumechoka. Tumechoka na nduru za kila siku, tumechoka. You guy unatolewa jo.
Yeah.
Mm.
Oh, yeah. Alafu unajua hira haina kapitia. Uko unapigisha watu nduru.
Nduru za kuaminika.
You guy unajua kuna sheria za morning. Relationship ikiwa iko mpya lazima dem amourn. Whether niko ama siko. Because asipomwona hakuna marriage. Mm. Ai.
Whether huko ama hauko.
Huh? Yaani nasema whether niko yani kingono whether najiweza ama sijiwezi.
Physical. Yeah, oh. Yeah, lazima kufurahisha.
Lazima amourn jo you guy. Kama sio hivyo hakuna kumariana. Because naambia ai wewe sasa vile wewe vile unanipeleka hivyo.
Yeah.
Nimejaribu tu hours utoi hata nduru wacha ikae.
Eh, Uko ready ku step your game up.
Niko ready ku step my game.
Alafu story ya chapo jo inakaa it's a serious story. 'Cause kuna raia pia inaitwa Timothy Mwaniki.
Eh? Mm.
Inasema tukipika chapo, fungia harufu kwa keja yako, isisumbue caretaker akipika ugali yake.
Mm.
Kwani ama caretaker ni nani?
Mm.
Kwenda huko caretaker je.
Mm. Makiateka you guys unajua ni sheria zao. Mm.
Yeah. Alafu kuna
Ati hiyo ni pollution.
Mm?
si ndio jo?
Lazima umhonge ba.
Mm, lazima umhonge jo. Alafu unajua harufu ya chapo ka inaweza kata 4 hours. Juu chapo zo ukawia kabla ziive.
Yeah.
So inaletaga pia confusion, watoi wanaanza kucheza hapo wengi, so I think ndio maana hiyo sheria imeshika. Mm.
So nataka kusema chapo bado zina ile respect ya time yetu tukigrow up.
Kwa watoi zina respect mbaya. Kwa watu wa bigi hazina. Kwa watoi zina respect mbaya.
Yeah.
Mm.
Wow. Yenyewe jo watu wanaishi.
Yeah.
Kuna raia inajiita Sir Elvis.
Mm. Mm.
Hata mpaka Sir Elvis jo Presley iko pahali ana
Sir.
Mm.
turn.
Mm.
Ati tokens zikiisha lazima uweke na uonyeshe caretaker receipt.
Mm.
Ama caretaker wenyewe wana power.
Mm.
Tokens.
Yeah.
Mm.
Si ndio sisema unaiba stima.
Juu kuna mwingine hakuwa na anakubalisha watu wa rent from a certain communities, from certain communities.
Yeah.
Kama tuseme nyinyi mnakuanga na sifa ya diet. Ai, alikuwa anaangalia tu your last name, nikamwambia the name betrays you.
Yeah.
Mm.
Yeah. Jina imeanza na ka O fulani.
Mm.
Yeah.
Ama inaisha na la.
Mm.
Yeah. Hiyo sana sema ni Onyango na Wafula. Yeah. Kwa nini? Kwani tunafanyaga nini?
Unajua hiyo ilikuwa enzi ya ilikuwa nasema wase wanadishi sana na atashinda akichimba choo hiyo area.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa compound.
You guy, jo, hiyo ni kutolewa za ovyo jo.
Mm. Hizo ni za ovyo.
Hizo ni za ovyo. Siku yeah, jo, hiyo si ni kukunia tu ni mara moja.
Hizo ni zile za ovyo. Mm.
Kwa nitajazaje choo na?
Mm. Mm.
Jo.
Mwingine ukibuy tu gari hivi nakuambia uhame. Nakuambia ile shida ulikuwa nayo ukikuja hapa nakaa nika imeisha.
Mm. Mm.
Oh. Yenyewe ile like nikaa hiyo yako iga ile unasema kuna ka place kadogo kakupitia mpaka msee akinona iko lenye ile shida ilikuleta hapa.
Mm. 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 Aye.
You've gone past that.
You've gone past it.
Tafuta place ingine jo.
Aye.
Unajua mna hii inakaa dick measuring na landlord.
Aya, alafu najua hii ya dinga pia. Hii ya dinga pia ni sababu ya alarm. Majirani ndo wanaanzaga. Ah, huyu jamaa hiyo alarm imekuwa too much, kumbe wanataka utoke hapo hivi. Kila saa krr, krr.
Oh.
Mtoto akiguza tu, watoto wakicheza imeanza kelele, huyu jamaa hame. You guy unatolewa you guy.
Hiyo ni ploti gani unaishi ile?
You guy naongelelea story ya Bangu jo.
Yeah.
Bangu.
Unajua zako zinakanga personal sana.
Ni personal mbaya you guy jo.
Like you've been through this jo.
Ni personal mbaya.
Kuna raha inasema jo ati inajiita reincarnated ama reincarnated Curtis Roma. Ati stima ilikuwa inazimwa saa 2 asubuhi inawashwa 6:30 jioni.
Ati?
Yeah, stima inazimwa jo. Inakaa ni zile rent iko kwa stima pia. Stima jo inazimwa saa
Hizo.
Oh.
2 asubuhi jo, jipe shughuli jo.
Rationing.
Yeah, jo.
Hiyo you guy, hiyo ilikuwa ina happen Huruma, wacha nikwambie. Ilikuwa ina happen Huruma jo. Stima zinazimwa ngware, alafu zinawashwa jioni.
Yeah. Kwa stima iko kwa rent.
Sasa unajua sasa unajua pale kwa stairs kulikuwa na giza giza moja ijuani jo.
Giza ni totoro.
Giza totoro jo. Kuna siku nishaenda kutembelea arifu yangu, sikujua jo hiyo ndio base ya kukatiana. Juu kuna space kidogo, raia zinaweza ondokea tu mahali raia zinapita kwa. Unajua stairs ukikuja hivi kuna ka place kabla tena uteremke, ni kama iko flat.
Yeah, yeah.
Kumbe jo hapo kwa kona jo, kuna na raia zinakatiana.
Ah,
Nilienda kuguza ukuta nikaguza face ya mtu jo.
wala shida
Niliteremka jo teke jo, nisikie ni nini wewe? Tembea vizuri. Nitembea vizuri na hata sioni.
Hamna huruma.
Jo. Alafu sasa nikaulizia raya.
Yeah.
Yo, nimeguza raya fulani kwa stairs, akaniambia hizo stairs wa hivyo jo. Huyo hata labda ni wife ya mtu anakatiwa.
Kabla afike kwake.
Jo.
Yenyewe ghetto life is not easy. Yeah. Ah, kuna hii raya inadanganyana jo.
Mm.
Kuna raya inajiita Nyagame.
Mm.
Ndio inafaa kwa dem. Ati hakuna kuua mende.
Mm.
Yazi.
Yeah, hiyo haiwezekani hiyo. Yeah, reason ya kukeep mende nini?
Ah, hiyo sijawahi sikia you guy.
Yeah. Hiyo.
Hakuna kuwa mende.
Mm? Hiyo nilikuwa nimeona tu kwa movie ya Will Smith ile alikuwa anakanyaga mende. Ile kitu ina jam. Sikumbuki ni movie gani. Sijui kama ni Men in Black. Mm.
Oh.
Mm.
Alafu jo kuna raya inaitwa Enoch Kimeu.
Mm.
Inasema ilienda kutafuta keja, ikapata list ya kuosha choo ya matenants wameweka huyu ndiye ataosha hicho hii siku.
Mm. Mm.
Hiyo ni ngumu.
Hata yenye nilikuwa naishi before, I'm talking about some few months ago.
Yeah.
Ulikuwa ukiingia kwa choo unapata kilist jo.
Mm. Mm.
Door number 1, 2, 3, 4.
Yeah.
Mm.
So ulikuwa na siku yako ya kuosha?
Mm.
Wednesday.
Yeah.
Mm.
So you've been cleaning some shit.
Mm. Ah,
Yeah.
Yeah.
hiyo pia nishaipitia nikiwa Kayole, place inaitwa Kona. Ah, si Kona, kwa chief. Lakini mi niling'oa. Walikuwa wamenipiga jo sato jo wekendi. You guy, niliendaga kwa hiyo choo.
So
Watu wamejiachilia.
Sato jo watu jo wamejiachilia weekendi jo mbaya. Alafu unajua ni ile iko na, si unajua? Ile kashimo vizuri alafu mnamwaga waba. Ah, mi nilichorea jo. Mm. Nikakutwa mande, nani alikuwa anafaa kuosha choo nikaa tuko high school jo. You guy.
Nyega yenyewe.
Nimefunga jo mlango jo siongei jo.
Shasikianga zile za poverty leaves you with no dignity.
With no dignity.
Iga jo isa jo.
Eh? Ah, lakini alikuja bado, haku give up. Alikuja bado Monday jioni. Wewe unajua tumesikia hujaangalia duty roster. Nikamwambia duty roster gani sijaangalia? Ati ya kuosha choo. Nikamwambia niliosha bana, hii ploti watu wanaenda choo mbaya. After 2 hours ilikuwa imejaa.
Oh, ulitoa za ovyo hivyo?
Nilitoa tu za ovyo nikwambia after 2 hours ilikuwa imejaa mbaya. Hey, angalia duty roster vizuri kama sijaweka tick hapo.
Yeah.
Kuna landlord alitoaga hizo za ovyo.
Mm.
Unajua kuna yenye akiingia tu hivi anaangalia choo iko safi.
Eh. Mm.
So alikuwa na threaten wase. I don't know if it's a myth ama ni story ya kitambo, but ni kitu nilikuwa nimesikia.
Mm.
So hiyo ira iko imezoea ikiingia ina inspect choo, alafu inapiga makelele, inatetesha watu, nyi watu ni wachafu sana.
Mm. Mm.
Na wacha niwaambie, kesho mkikataa kufanya hivi, kuosha, nitakunia juu, panguze hadi mavi yangu.
Hiyo ni caretaker.
Au ni landlord.
Landlord. Hey.
Sasa unajua chenye kuna, unajua vijana juu. Boy boy vile wanakuanga watukutu. Hey, walienda walijiachilia.
Mm.
Alafu akafunga poa.
Mm.
Sasa ilipata kwanza choo imefunguliwa tu ikiingia.
Mm.
Alafu wamama wanamwangalia tu hivi.
Mm. Mm.
Yeah.
Landlord mzima kama wewe unaweza fanya hivyo.
Oh.
Unajua tu boy boy tulienda tukakunia juu ya choo.
Oh, ile kitu alikuwa, ile threat alikuwa amethreaten.
Yeah.
Oh shit. Literally. Oh shit. Damn.
Alafu hivyo nasikia
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah. 'Cause kuna hii ingine tu tena ati hakuna kukula na nini weekdays. Hii ni raya fulani jita shaterer.
Mm.
Yani jo mpaka mnapatiwa sex nini jo.
Mm.
Hawezi kula na weekdays.
Schedule.
Ah, hiyo schedule iko.
Cause unajua watu wanafaa kuamka asubuhi waende wa.
Mm.
Alafu inakuonyesha vile hizo keja waga tricky sana, hizi keja za mabati.
Mm.
Like mnaishi kwa plot ya mabati. Like everything unafanya kila mtu anaweza sikia. Enyewe huko je yenyewe watu waga. Wewe try kuimagine wewe ni ka 1 minute man.
Ah.
Ha.
Wewe ni ka 1 minute man na unaishi kwa plot ya mabati.
Mm.
Alafu apart from kwa 1 minute man, wewe ni ka screamer pia.
Mm. Mm.
As in lile kitoka lazima, "Hey!"
Mm.
So umeanza jo, watu wamesikia bed imeshake dakika moja like, "Hey!" Unasikia raya zimekujia like hakuna kufanya ngono siku weekdays, lakini we nani, siku yote unaweza fanya wewe.
Eh.
Wewe any day is a holiday.
Alafu unajua tena blunder you guy unapataga keja iwe ni ya mabati alafu bed zimeshikana. Unajua ndio the worst thing na hiyo situation. Ikuwe mahali penye umeweka bed imeshikana na wall, pia mimi nimeweka hapo hapo.
Yeah.
Jo, mi unajua kuna mahali nilikuwa naishi jo nasikia pillow talk jo mpaka nasema hapana jo. Hii pillow talk jo ni too much.
Walikuwa naambiana nini?
Eh? Si Israel ilikuwa ina apologize. Ah, usinishike ati pole. Si nilikwambia pole jo you guy. Na mimi niko solo. Unajua na ataniambia pole pia. Jo you guy.
Alafu wakishasikizana wanaanza.
Mm? Wakishasikizana unasikia Unashinda ni
Nyege, ghetto life is not
guy jo.
Eh,
easy.
Get your life jo. Unasikia harufu we.
wanakubaliana sasa.
Yeah.
Juu hii raya tumechongoa hapa hivi ya mende, sahii
You guy alafu
Yeah.
ndio nimeanza kuona the sense.
Yeah, yeah.
Vile umesema keja zina mabati na kama hakuna kuwa mende, hiyo si mende moja.
Yeah.
Na design ya kuwa mende unajua ni kuichapisha kwa wall ama kuislap ikiwa kwa wall sijui nini. Sema that's going on for like 15 houses.
Oh, kutakuwa na makelele mob. Oh, so.
Nashanga hizi ni rentals ama ni factory? Eh?
Jo.
Eh?
Hiyo kuna hiyo jo. Oh, alafu kulikuwa nyingine hapa, hiyo rules sijui imenipotelea, but kulikuwa na ingine na ati hakuna kusalimia bibi wa neighbor. Hiyo ina make sense, si ndio?
Hiyo ina make sense sana.
Pia hufai kuzoeana na mabibi za watu. Yeah, you guy. Unajua unaweza kuwa umezoea na bibi ya watu, the next thing you know you have a dude called Rapture here bila bibi. Na ni juu bibi alikuwa anasalimiwa. Yeah. Yeah, you guy.
You guy, sasa unajua hiyo ni sheria moja yenye inafuatwa Nairobi mzima jo, you guy. Hiyo kusalimia mawife za watu. Ah, you guy unahama jo. Unahama jo. Ukienda kwa ploti kwanza Kariobangi. Ati uko single jo na umepatikana umesalimia wife wa kwanza wa pili. Ah, you guy meeting na convene. You guy. Raya zinachanga. Mimi natoa hata pick up. Sijakataa. Natoa raya ingine. Mimi nalipa watu wa kuteremsha vitu.
Raia ziko insecure hivyo.
Ziko insecure mbaya.
Yeah. Lakini jo hizi manini nini za ghetto jo waga ni place za ajabu sana. So you guy, place ushaishi ajabu? Kuzoea pia ndio msa wa ghetto. Place ushaishi ajabu.
Mi nimeishi places mingi za ajabu you guy. Kuna places nilikuwa na stay yenye imeandikwa 10:30 PM latest kuingia jo. Na shida ya hiyo place ni ati kulikuwa na dogi. So si threat. Ikifika 10:30 wanafungulia dogi.
So ukitaka kuingia kwako you have to go through the dog.
Sasa nikabonga na raia ingine jo. Ile raia inaitwa Fauro. Nikamwambia jo mzee jo, nimeomba mahali pa kulala jo mara mbili. Jo niliguza gate nikazia. Na nimelipa rent jo, iliniuma mbaya.
Lakini dogi haikukuuma.
Hiyo raia ikaniambia fanya hivi, tafuta kanyama kadogo weke na tumbako utupie hiyo dogi. Hivyo ndo nilidu. Sikuwa najua tumbako wage na kill dogi. Hapo hiyo ndo siku nilijua.
Hiyo waga ni kweli?
Yeah.
Ian?
Yeah.
Tobacco tu fegi.
Mm.
Ah, zizi ingine.
Ah, hii ya kusniff.
Yeah.
Unaijua?
Oh. Yeah, najua.
Mm.
Oh, mimi niko nafikiri si hiyo haikuwagi the same shit na hii ingine? Ama juu iko refined.
Sijaijua like
Juu ingine iko refined maybe.
hii I think hii ingine ni raw somehow not fully processed.
Potent.
Eh.
Yeah.
Mm.
Oh, so ni serious kabisa.
Ni serious jo, nilibuy kanyama jo. Nikaeka tumbako jo na nikatupia hiyo dogi hapo. Raya jo you guy.
So kawo landlord ana watch anajua you are the one who killed his dog.
You guys unajua watu wengi walikuwa wamekasirika na hiyo sheria. 10:30 you guy nikaa tuko chuo.
You guy, lakini unajua nini? Murder inaga statute of limitations you guy. You guy murdered a dog.
You guy ni umbwa koko.
Mbwa koko gani inafungiwa wewe?
You guys ilikuwa inajitafutia chakula usiku jo. Ilikuwa ina safa mbaya you guy. Ni dogi ilikuwa ina safa mbaya.
Yeah, so ukitokea hapo kaka late tenant inaona nyama.
Inaona nyama.
Yeah, literally. Hiyo jo ni nini? Alafu kuna dem alikuwa ameandika no wearing of miniskirts. The landlady ni Mokorino. Yeah. Tunajuanga kuna hizo.
Mm.
I think every plot waga na hizo.
Mm.
Kuna kadem fulani kamoja waga akafuati sheria za kujua watu wako na mafamilia.
Ah.
Tunajuanga?
Hiyo nakumbuka pia kuna place pia nilikuwa naishi, landlord pia alikuwa na ye hakuwa amekataza wasee wavae, but alikuwa na kashop hapo nje. Na alikuwa auzangi fegi. Sasa alikuwa anakosanaga na watu wengi sana.
Yeah.
Because hiyo time nilikuwa nachoma fegi. Because ilikuwa tu ukikam tu innocently, namna gani mama, naweza nunua sigara? Wewe unafikiria sigara zinauzwa hapa? Mimi naweza kuuza vitu ya dhambi. Raya zilikuwa zinainua ni nini mama? So ilibidi ameweka notice nje ya duka. Hakuna sigara.
Oh.
Kiraya. So naelewa hiyo ya religion hiyo.
Lakini nyinyi watu wa dhambi jo, mwache hizo za dhambi jo.
Huh? You guy.
Mm.
Alafu hii moja ndio haijani makia sense. Ati a landlord proudly writes usilipe rent mbele ya tarehe 10. Kwa nini? Kwa nini usilipe rent mbele ya tarehe 10?
Ah, hata sijui.
'Cause mostly si utaka,
Hata ile 10th si uko late kwanza.
Nafaa kwa tarehe 10, tarehe 5.
yeah, mostly utakaga ulipe by 5th wengi. Ukiangukia sana ni 7th. 10th. Na alafu hataki ulipe before. Na sasa ukitaka kulipa the whole year. Like a Nigeria.
Labda hiyo keja unaweza pata iko na dispute ya familia. Iko na dispute ya familia na labda ule bro mbigi na anachukua rent.
Oh.
Juu nishaishi kwa keja yenye ilikuwa ya mabro wenye mzazi alidedi kwa ghetto. So unapata mabro walikuwa wanne. So anyone anaweza kuitisha rent. Unapata na ule mdogo, ni aje nimetumwa na ule mbigu na mdunga, huyu mwingine anakama. Sasa unapatia inabidi unilipe mara mbili nini nini.
Eh.
Raia zinaambia, usiniletee hizo jo. Because ule mbigi ndiye alikuwa anafaa kuchukua do.
Oh, so kakama na sheria. So silikuwa inabidi sasa huyo mbigi ndio lazima.
Sasa ilifika mahali huo mbigi ndio lazima apewe. Hata wengine wadogo wakikamkeraya aje, juu alikuwa anakuja keraya kupiga kelele, kwenda utaki kulipa nyumba ya mama yangu, na yeye imeng'oa tu. Malizaneni kwanza kama mandugu.
Jo yenyewe like wow. Yeah, so hii ndio imekuwa nini, hizi ndio mathreads tumecheki mostly mathreads za places wasa naishi. Watu jo naishi places zingine jo kusata nacheki ati you are requested to be at the premises latest 12 a.m. After this time no one will be allowed in. Kindly comply to avoid inconveniences. Hii jo try kuimagine.
That's already an inconvenience.
Try kuimagine jo umetolewa mbio na wezi jo.
Eh? Mm.
Halafu gate ndio ile inaenda ni 11:59 am. By the time unafika ni 12:01. Raya zinakwambia si tunajuaga hii place hufungwa hii time. Yeah, hii inaweza kuwa ni shida tu. Yeah. So alafu kuna raya fulani imesema tu ati work harder ndio uishi place haina sheria. Na ni kweli to some degree.
The only solution, you guy, the only solution ni ukiishi kwa hizi makeja single, you guy. Mi unajua single tu mahali ilikuwa inanikatisia ni line ya bafu jo. You guy, unajua bafu iko huko kwa kona. Alafu jo wamadha bala kuje tu kwa bafu tu keraya anataka kuweka katawel hapo hivi juu ya nyonyo jo, na umesimama hapo na uko single jo, you guy jo. Unashindwa ni nini mbaya na kusumbua mama jo, eh?
You get your age bado. Yeah, Ian, at this dude's age bado inaita nyonyo.
Yes.
Jo, you guy. You guy najua tumekuwa tukisikiza nipo nyonyo, nipo viti, lakini jo you guy.
Nini nipo.
Acha kuchoma jo.
Mm.
Haitwi nyonyo you guy.
Just say boobs.
Yeah?
Sasa basi boobs jo, you guy, eh?
We try kuimagine, you guy. Najua you've been single for a minute, lakini wacha try kuimagine.
Ah. Eh.
Waambie dem jo si nikuguze nyonyo. Ambie nataka kukunyonya nyonyo.
Ah, daddy, don't touch me
You
Nyenye.
there.
guy, if you've been
Hiyo ndo blunder, you guy. Hiyo ndo blunder. Alafu unajua hiyo line. Hizo ploti masingo kuna kugana line inakujaga peak hours ni 6.
Yeah.
Raya zote zinaenda job kitu kaa 7. So war inatokeaga hapo because unapataga hiyo line ni makarae zimepangwa. We karaya yako ni ya blue, yangu ni ya red. Raya ikitoka zinasongeshwa mbele kiraya.
Na hiyo pia ni shida jo, 'cause ukioga lazima uoge haraka kabisa.
Mm.
Kama ulikuwa na place jo imesweat kushinda ingine, lazima ioshe.
Lazima.
'Cause unapata kuna mtu anaenda kuoga si mchafu vile.
Mm. Mm.
Wewe maybe sasa we ulikuwa umechafuka.
Mm.
So huwezi enda pale. Alafu unajua hizo place ka hizo za ghetto ndo unapataga kuna raya fulani ile ikienda kuoga inaenda kale kamawe kunini miguu.
Kakuscrub.
Ikishamaliza ina scrub miguu, yani iko like inaweza kuwa jo ni shida tu.
Mm.
Ilikuwa ni shida. Kuna mzee alikuwa anaitwa Baba Dau. Alikuwa mluya fulani, alikuwa anaenda na radio jo. Yeye alikuwa anakatisia raya mbaya jo.
Anaenda kuoga na radio.
Yaani inamaanisha ana haraka, si unaelewa?
Yeah.
Iko hapo inasikiza salamu jo kiraya.
Yeah.
Raya zingine zinangoja huku nje jo, haina haraka jo.
Yeah.
Haina haraka hata kidogo jo.
Hizo ni zile za vitu za kuchapana jo. Yeah, jo, inafika level ingine jo. Yeah, so imekuwa ni the weekend update. Vile tulisema turushie thread, si ndio?
Yeah, turushie thread yote ile imekubamba. Imekuwa ni thread juu ya makeja za watu. Poleni sana, imeget filthy because watu waishigi vizuri jo. But akina watu kama akina Ian wanauma baika za neighbor, like you guy jo wenyewe acha bana.
Mabeshte yetu, you guy.
Yeah, you guy, things you've been doing, man.
Mabeshte yetu.
Like you are the youngest dude ever, but the things you've done. Yeah? Yeah? Yeah. Tukimalizia tukisema poa poa.
Poa.
Aje, aje.
After drinks kadhaa kabla tuelekee.